Kwa kifupi lakini kwamba kwenye kiwanda tumejionea hali halisi ambayo mkurugenzi inaendelea pale, na tumeona kwamba tayari taasisi yako imewezesha kiwanda kufanya kazi, kinazalisha sasa hivi tumeambiwa karibu jozi 20,000 zinazalishwa pale na ziko tayari kuzisambaza kwenye vituo vya afya na kwa wenye mahitaji wengine. Na tumeona kwa kweli kazi ni kubwa nzuri inafanyika na wafanyakazi wanajituma, na tumeelezwa mipango mingine, lakini pia Iringa tulipata habari njema zaidi kuhusiana na hali halisi ya kanda ya Iringa inavyoshughulikia ugawaji wa vifaa tiba na dawa. Kwa sisi waandishi wa habari kwa Iringa kweli tuliona vitu vingi na tukawa na maswali mengi, kwa sababu kwetu ilikuwa ni habari nzuri zaidi. Ina vitu vingi, kanda ya Iringa ina vitu vingi. Tumeeleza changamoto mojawapo pale au kwamba kuna mahali unakwenda karibu kilomita 700 ili ukagawe dawa. Kuna mahali tumeambiwa unabidi utoke kwenye hali ambayo mimi binafsi sikutegemea kwamba Mufindi kuna mahali unabidi ukatumie boti ili kupeleka dawa. Sikutegemea, yani mimi nilikuwa najua Delta, niliwahi kwenda Delta kule. Kwa hiyo nilikuwa najua dawa Delta huko ndo kwenye changamoto za kwenda kwenye mitumbwi, unatoka baadaye unakwenda unarudi kutumia bodaboda na vifaa vingine kusafirisha. Lakini tumeambiwa huko ni moja ya maeneo ambayo yana changamoto ya kufikisha dawa mpaka utumie boti. Lakini tumeelezwa successful story nyingi kuhusiana na kanda yako ya Iringa inavyofanya kazi zake. Kwa hiyo
Kama 86 tunaweza tukasevu pesa za serikali kwa karibu asilimia 86. Mmefanya kitu kikubwa sana. Kwanza ni aibu, malighafi tunazo, lakini tukawa hatuwezi kufanya vitu vya namna ile, vitu vidogo vidogo mpaka tunatukana Tanzania. Wakati mwingine hata toothpick tunaenda kununua, miti tunayo, utomvu tunao. Yaani pale katika maamuzi ambayo mmefanya serikali, kwa kweli hili inahitaji pongezi.
Kiwanda kinatengeneza mipira. Tulipata changamoto mwaka 2019 mpaka 21 baada ya ugonjwa wa corona. Nchi yetu tulipata shida kwa kuwa kulikuwa hakuna vitu vingi ikiwemo barakoa ambayo MSD sasa tunaweza kusema kwa asilimia 100 zinapatikana nchini. Na mipira, uzalishaji wa mipira tumeenda tumejionea kwamba kuna namna ya uzalishaji ile mipira. Tuliambiwa kwamba kuna wanatengeneza kutumia utomvu.
Mpira ya mkono.
Utomvu. Mpira ni mpira kule kiwanda hamna mtomvu. Utomvu. Na huo utomvu unatokana na kile kilimo cha mpira ambacho tulijaribu kuulizia kwamba mbona kwa Tanzania hakuna, wanapateje? Tukaelezea kwamba kuna baadhi ya mikoa ambayo tayari wameshaanza uwekezaji kwa ajili ya kuzalisha hiyo mpira ili kiwanda chetu kisije kikafa kwa ukosefu wa mpira.
Kiti, kwanza tukupongeze hasa kwa maana ya kwamba Bohari ya Dawa MSD imekwenda kutafsiri ile dhana ya mapinduzi ya viwanda, na hili kuonyesha ya kwamba sasa kama taifa tukisimama sawasawa tunaweza kwa kutumia rasilimali zetu na wataalamu wetu ambao tunao. Na kwa kweli Mkurugenzi Mavere umekuwa ni mfano. Sisi kwetu kama wanahabari hatuna namna ya kusema, kwa sababu tunashuhudia mashirika mengi yanaanzisha viwanda vinakufa, lakini wewe umekuwa ni mfano, umeanzisha, umezalisha na sasa bidhaa imeingia sokoni.